What's up my people, Fine Glass TV, Mwademanu hapa hivi. So leo nimecome back na hawa wasee wa Takid's. Leo naangazia vijana peke yake, talent ya vijana ya martial arts na talent ya vijana ya music na dance. Kama mnakumbuka pale, kama mmekuwa mkifuatilia episodes zetu za The Takid's, jua leo tuko episode 3. Na kama haujawatch episode 1 na 2, kimbia mbio pale Fine Glass TV, watch episode 1 and 2. So welcome as we speak to the Takid's kids. Karibu sana.
Yo. Gang ni majina fafundo jiji gang kostopra kidungi na glizi drr cheza na G-FAHM utajua siku hizi drr itakuwa thriller juu gang imejaa makila pao na flag ni ya white matiki jusini madrila.
Noma sana.
Skiza. Sky King mwenyewe ndio hiyo sasa. G plus 44 ni jiji ya mabosi, making hits, that's how we always on top. Bang with bangers, we topping na bop, we drilling it deeply, we juicy don't flop. In the East Githurai 44, with the best from back and forth, to and fro, you know we rock, with the boss we don't fall. Allah.
Ala, noma sana.
Yeah. Cheesy.
Baba yao ndio huyo sasa.
Baba yao. Yo, mina shine bright nikipull up in a block na keep your distance. The more you hate me, the more nawapenda, mi sina shida. You wanna hate me talking big girl, I feel that from G-FAHM. My flag wet, my hands red, you're blowing the picture. Yeah.
Wagwan, wagwan.
Hey man.
Shati.
Huh? Noma sana, noma, noma kabisa.
Hiyo ni noma sana.
We.
Tunataka huyu asimame hapa. Hivyo.
Kabisa. Aha. So man, twende kazi.
So, hello guys, welcome again to Manla King Show. Karibu sana. Leo tuko na wasanii wanajiita G-FAHM 44 kutoka Githurai.
G-FAHM.
Wako na hey, hii ni amazing sana. Wacha tupige nao story, watuambie wako na ngoma gani wanafanya, which kind of music, alafu sasa usitoke hapo. Sawa.
Yeah. So guys, si wasanii tu bali ni wale wasanii ambao wametoka kwa the biggest family on earth. Oh, sorry. In Githurai. And also the youngest father here, and whose father is also the youngest father. Why, man? So ni wa the youngest grand, by the way, tukiangalia the youngest grandfather in Kenya ni anaweza, man, by the way tujue anaweza kuwa budako man, na ni wewe umesababisha man.
The youngest grandfather. Tutafanya hiyo research.
Unasikiaje kwanza juu ya hiyo story?
Anafaa kuweka Guinness World Record ya Kenya huyo.
Oh, by the way. Alafu tena guys, these are not just wasanii, they are also trained masters of
Martial arts.
martial art masters, imagine at this age.
Imagine. Yeah, na usisahau 1, 2, 3, the 8 of them, except one who is the youngest one that you saw is the only one who is not trained martial arts, but mama martial arts, mama martial arts, daddy martial arts, hao wenyewe martial arts. Bro, mtu ashaikuwa achezea? Nikuuliza tu.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Ni ngumu.
But nyinyi you are discipline, hamwezi fanya, hamwezi chokoza msee.
Bora situvuke boda.
Very, very decent.
Unajua kuna part inafikanga lazima ufungue, unaona?
Ala, mshaenda show alafu mtu akaleta vurugu.
Kuna part ni ngumu sana hatujai, lakini tunangoja tu, unaona? Always ready.
We, Manla King, kabla tuende sasa kwa hiyo aspect yao ya kuimba, na sitaki mambo na kuati, kwanza ule jamaa ni master, baba yao ni master, eh? Na haina haja uanze kusumbuana na master ukufe, si ndio? Mi nataka huyu jamaa tuone kama ni ukweli ati hao ni jamaa wa martial artists. Wacha nione. Na, ni mgani mdogo? Na mi sitaki nipigane na mdogo nimuumize. Wacha tu nichukue huyu. Haya, hebu nionyeshe moves kadhaa. Sasa nikileta ngumi una defend aje? Mimi wewe usilete. Manla King, hebu waambie yeye aleti.
We guys, huyu aleti yeye anajaribu kupigana funny glass.
Yeye ana defend.
Sawa.
What defend? What defend, eh?
Na usipige
Hiyo ilikuwa imeingia, hiyo ilikuwa imeingia. Hey, hii mchezo huwezi taka, huwezi taka hii mchezo. Hey man, so nyinyi wote kwenyu mko trained, right?
Vibaya sana. Black belts actually.
Black belt.
Black belt sasa ni which level kwa martial arts?
Ile level ya juu kabisa ya mwisho, level ya mwisho kwa taekwondo.
Kwa taekwondo. So you are nyinyi mlio qualified masters, mnaweza train anyone.
Hadi natrainishananga, sometimes nakuwa na classes. Kama unadai kutrainisha bado tunaweza connect bado tukutrainishe vibaya sana.
Okay, so okay, nataka funny glass. Nataka wa demonstrate. Kande kuna venye mnaweza demonstrate tu because haya mko kwa ile Kwa ile hata ya martial art unaweza demonstrate tu kama skit kama one or two kidogo ya 1 minute tu tu, si ile ya nini.
Move, ka move tu hivi eh. Guys, mtazamaji, mtazamaji.
Well, don't do this at home, oh. These are masters at so don't try do this at home.
Yeah, don't, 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 don't.
Sawa. Wacha sisi tutoke tusipigwe.
Yes, maze. Twende kazi. Ah, right. Huyo wa katikati ni master. Haya, eh. Okay. Wa kuja, twende. Haya, piga. Eh, maze. Wa. We, hai. Guy. We, ukataze, kataza, kataza, kataza. We, maze. Wow. Wow, mazee hiyo ni deadly, hiyo deadly. Mimi siwezi taka kuzaliwa kwa hii familia na venye mimi nakuwa kichwa ngumu naweza gongwa.
Leo, please guys, hawa ni trained people, wale wamekuwa trained, so usijaribu kufanya at home because hawa ni masters, wametrainiwa, wako discipline, so wao wanafanya kwa sababu they are professional, au vipi? So waambie wasifanye home, sawa?
Yeah, ni hivyo hivyo. Don't try this at home.
Usijaribu kufanya hiyo nyumbani.
Hadi nimesahau nikaanza kuenjoy.
Hata mimi nilikuwa kuna venye nilikuwa na enjoy kiasi.
So nataka kuuliza, acha tuanze sasa, nitakuuliza nyinyi mlile, okay, hii skill za martial art ama kupenda hii mambo ya martial art mli develop aje, interest ili develop aje? Cause najua huyu mkubwa anaweza kuwa alianza kuona dad, so nataka kuona hiyo interest yenu ilitokea aje kulingana because venye dad anafanya ama nyinyi tu ilikuwa kwa blood?
Naweza sema ilikuwa kwa blood. Juu hadi tukianza, si hadi ndo tulimwonyesha tuko na interest ya kujua, juu tulianza tu na kurusharusha mateke. Alikuwa na weapon fulani nunchucks, hii fulani dragon. Tulikuwa tunaenda tunaitumia, tunacheza tu nayo. Sasa vile aliona tuko na interest, akafungua gym fulani hapa Gedho, ndo tukaanza saa serious.
Okay.
Niwaulize, baba yenyu aki nini? Baba yenyu akijifanya kichwa ngumu sahi saa juu nyinyi wote ni wanoma, mnaweza amua mweke katikati.
Hapo ndo maana umesema, hadi wewe mwenyewe umesema tuko na discipline.
Oh, ah, wow, right answer, correct answer.
Master na kuna grandmaster.
Grandmaster.
Huwezi cheza na grandmaster.
You can't play with
Oh.
Grandmaster na grandmaster.
Kuna master na grandmaster, unaona? Bado rank inaenda tu ikipanda. Sasa si sahi ni mamaster, lakini yeye sako rank ya juu, grandmaster, eh.
So there's that level yenye mnaweza fika mkakuwa grandmasters, eh?
Tunaendelea kutrain, unaona? Training ishangi.
So far, so nyinyi kwa martial art, tutakuja kwa music baadaye. The greatest achievement mmewahi ku achieve, mmefika hapo kasema highest point, mnasema hapa kweli tumeachieve ni
Na competition tulienda tukapata gold medal ya taekwondo competition fulani ilikuwa kitambo.
gold.
Na bado si hadi tunafanya martial arts in general, martial arts si taekwondo pekee, ni kickboxing nini nini nini, unaona? Sasa nafanya kickboxing na taekwondo na zote tulienda tukapata gold competition fulani Nakuru, tulienda tukapata gold si wote.
Okay. So nyinyi mkifanya hiyo mkienda competition, so cause nyinyi ni family, kuna categories ama mnafanya wote as a group ama what do you do? Mnafanyaje?
Time tulikuwa tunaenda competition ilikuwa ngumu kupata mtu wa ku compete naye, unaona? Saa hadi most of the time tulikuwa tuna compete, mimi nilikuwa na compete na huyu, unaona?
Aya, against your own brother.
So unajua hapo hakuna cha brother, hapo ni mwenye ni mbaya ni mbaya, unaona?
Nani alishinda?
Kuna yenye alishinda, kuna yenye mimi nilishinda, tunayapelekananga tu hivi.
Okay, sasa tufanye hivi. Unaona games ikichezwa ka Premier League, Man U against tuseme Liverpool, unapata wamecheza games 10. Liverpool imeshinda 8, Man U imeshinda 2, unaona? So hii yenyu mmecompete kama mara ngapi hivi professionally, wachana na hiyo training, professionally mmecompete nyinyi wawili mara ngapi?
Professionally siwezi hesabu, zimekuwa mingi, but most, nikisema tu roho safi, most yeye ndo ameshinda, unaona? Most yeye ndo ameshinda.
Huyu ndio master.
Yeah.
Huyu ala. Na huyu ndio unaona kama mkubwa.
Ni mwili tu.
Ni mwili lakini yeye ndio mkubwa.
Like, eh.
Okay. So unamcredit juu ni mkubwa ama juu ni ukweli?
Si ni real tu, ni real tu. Ni kuwa tu real, haina haja nichukue shine yake na yeye ndio nguri, unaona?
Okay. Na we bro, umetulia?
Mimi ni kumeditate tu. Yeah.
So nataka kukuuliza wewe professionally ushai compete na brothers zako? Huwa mnaekwa according to age or something?
Weight hadi age, siwezi enda na wao, ni mi naweza enda na kama mi ni middleweight naweza enda na heavyweight, siwezi enda na lightweight. Sasa hii itakuwa poa.
Okay. Manla.
So wacha tumetoka kwa martial art. Umetuambia the highest achievement ni ile ya nini? Ile ya kupata gold ama nini. So are you mnataka kuendelea mpaka mfike level ya your dad ama mnataka tu kukwama hapo kwa sababu you have another, mnataka kuna chase music?
Sasa hii ni hiyo sasa. Sasa hii tunataka kuchase music.
Music sasa.
Training lazima iendelee. Training iko, lazima tukue equipped na martial arts vizuri, lakini saa hii goal yetu ni saa kuachieve hiyo goal ya music.
Music, eh?
Yeah.
Okay, so that means mtaachia hapo but you'll be fit. Kwa hiyo martial art mtakuwa sasa hivyo, lakini sasa mnataka kucheza hii ya music cause mshika mbili mmoja mponyoka, eh?
Eh.
Okay. Sasa tuende kwa music.
Yeah.
Kwa music nyinyi mlikuwa mnafanya, unajua sasa hii ni a sport mbili tofauti ama hii ingine ni career. Mlidevelop aje music and yet mlikuwa kwa commercial art?
Yeah, hiyo hadi bado ni ya damu. Mimi naweza sema ni ya damu bado. Hivi vitu
Dako wimba?
Sijui ni martial art. So hiyo
sijui kama alikuwa anaimba shule, labda alikuwa kwaya
ama ni mama, ama ni mama.
ama mama, tuseme kati yao wawili, lakini hiyo ilikuwa kwa damu tu. Tukiwa young tu, yeah, very very, nikiwa ka 6 years mimi na 4 na 2. Sasa mama anafanya kazi tu, akifanya kazi lazima kuwe na ngoma background. Sasa sisi tuko tu hapo tu.
Oh, okay, hiyo vile wakati mnafanya.
Sasa hiyo inaingia tu kwa mind kila saa kila saa kila saa. Ndo saa tukajua, ndo saa dancing ndo tulianza before music. Saa najua Chris Brown. Oh, yeah.
So naona mnajua kudance, eh? Hiyo kudance nimesha check hizo maclips zenu mkidance. So dance ndio mlianza nayo alafu ndio mkaenda. So this dance came because mkifanya hiyo martial art mnawekanga music ama au ilikuja aje ndio mkajua kudance?
Surviving kitambo. Acha niseme hivyo, history ni funny. Ilikuwa huyu ndo alianza kudance wa kwanza. Ilikuwa sasa unajua kuna time za anaenda kazi, anakaa kaa, unaona. Sasa ukiwa mtoi lazima utafute yeye unakula chapo hapa nje nini.
Oh, yeah.
Sasa huyu alikuwa hiyo enzi ya hii kuku dance.
Kudance, yeah.
Sasa yeye alikuwa anaenda na dance kwa msee wa chapo, anapewa chapo tunakula, unaona.
Acha mchezo.
Sasa ndo mimi nikamuona nikasema, ai, hii ni nini anafanya?
Hata unataka chapo.
Hadi mimi nataka chapo, hadi mimi nikaanza kudance. Then sasa unajua huwa aliendanga Mombasa kusoma, akarudi akatupata tukidance. Kumbe hadi anapenda kudance as in hii familia yetu hii vile tunasema iko kwa damu ni talent in general, si dance, si martial arts, si nini, ni talent as in tunafanya vitu mingi, unaona. Sasa ya akakam tukaanza kudance pamoja hivyo, ikaendelea ikaendelea, sasa ndio tumefika hapa penye watu wana recognize wenyewe tuna dance vizuri, unaona. But ilianza na huyu hiyo ya kusurvive sasa ya food.
But hiyo dance yenyu nimeicheki hizo dance moves deadly mbaya. Deadly mbaya sana. So wasee, hata mkiangalia hapo hivyo kwa hiyo video yetu, mkiangalia hapo juu mnacheki hizo dance moves zenye zina run hapo hivyo, hizo dance move ni kali sana, kali kabisa, yeah. So now about music, eh? Kwanza kufanya music professionally. Professionally. Juu nimeona video yenyu, nimeona mbili saizi so far ya music, eh? Mlianza lini? And how did you come up with the videos? The videos were so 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 dope. Kwanza naweza kuwa credit hapo kwa video, they were so dope, eh?
Asante, asante, asante.
Yeah, so how did it start?
Music.
And who came up with the lyrics? Again.
Tuanze na huyu ama tu hivyo?
Tuende
Saa unajua 2020 venye hii pandemic ilikam, kila mtu alikuwa ajaribu kutafuta nitapataje pesa na siezi enda kazi, si ndio? Sasa tukakaa tukaona yenyewe tunakuwa na hii passion ya music, lakini hadi tukuwa tunajua kwenda studio kufanya nini, si ndio? Ndio tukaenda studio saa first time na wimbo fulani, hiyo ya kwanza ya tulitoa last year, ilikuwa date 1 January, tukaitoa inaitwa Kadem, unaona? Sasa vile tuliitoa hatukuwa na budget ya ati camera, vixen nini. Tuliona tulitumia simu ya Sky, sasa Sky King. Simu yake ni Tecno.
Techno kama.
Tulikuwa tuna ka Tecno na kabiti ketu kadogo, tulishaenda studio, producer akatufanyia tu vizuri, hakutu price juu sana, lakini unaona.
Tukarecord saa hadi shoot tulifanya tu hapa area tu hapa kwa plot yetu hapo nje ndo tulishoot hiyo wimbo yetu ya kwanza. Tukashoot mbio mbio ikaingiana tena. Sasa yeye ndo akaedit bado, si tunajifanyia kila kitu, hatuna ati editor, cameraman nini, si kila kitu tunajifanyia si wenyewe, hatuna hizo vitu zote, unaona.
Ngoja, hiyo video dope yenye nimecheki ni nyinyi mlishoot?
Si ndo shoot, si ndo tulishoot, si ndo tuliedit.
Nyinyi mlifanya. Sasa who was the director?
Si wote tu tunaenda tu
Sisi.
Ala.
tukienda tu tukitengeneza idea tu, hapo unafaa kufanya hivi, hapo unafaa kufanya hivi, kila kitu ni sisi.
Amazing, amazing. Na ni vile nilidhani labda mko kwa under record fulani, kumbe ni kazi yenu tu.
Yani ita ati mpaka kurecord mpaka kuedit. Alafu bro, hii mbegu unataka kuachia hapo, utaki kuendelea. Hey man, bro, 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 bro. Ako huko nyuma ya kamera anaona. Hey man, yani ai.
Everything. Hakuna kitu as in tunasaidiwa na ujue hadi tukutumia hadi do hadi kiasi kwa hiyo program ya hiyo kadem tulifanya kila kitu tu hivyo tu, as in tukienda tu tukifikiria hapa naweza fanya nini, hapa naweza fanya nini. Hadi before tuanze kwenda studio, saa hiyo ni before pandemic, tulikuwa tuna record kwa, tulikuwa tunaitana group yote, tunaenda kwa room, tunaweka simu sasa, sound recorder, kila mtu ananyamaza, tunaweka beat, unaona sasa hiyo kitu ya studio yenye inakaa kichungi, tunaweka kichungi kwa simu tena
Kichungi. Kichungi.
Ndio
tunaanza kurecord sasa.
Ndio sauti.
itoke poa, ikuwe clear.
Guy.
Tuna record hivyo kwa simu sasa tu tena sasa tunajiambia hey, hadi hiyo kadem ilikuwa ikuwa hivyo, lakini sana tukabatikia tukaenda studio, ilikuwa hadi tumerekodia tu hiyo simu na kichungi, as in kusave sauti. Tumekazana hii kitu kutoka tu, lazima jitume.
I hope mtu mwenye anawaona hapa anaweza pata any sponsor akuja kwa sponsor bana, wapea hata tools nini. Yeah.
Bado tuna tools hadi.
So
Sasa niulize, ni musician mgani saizi wenye nyinyi mna look up to, mnataka kufanya, si mnachapa hip hop, si ndio? Sitaki kusema tu ati maybe wa hip hop tu, but ni musician mgani mwenye nyinyi guys you're looking up to that musician, ama mnaweza taka muwork naye, ama mnaweza taka wapatie collabo, unacheki?
huyu ameongea sana. Nataka huyu aongee pia. Pia huyu aongee.
Hai.
Ama kila mtu ako na mtu different.
Kimimi mi sina.
Wewe unajiamini?
Kimimi sina.
Wewe?
Hadi mimi as in sina mtu wa kulook up to ati yeye nataka kufanya naye.
Unasema tu mzee.
Sina. Maybe sasa nataka kufanya collab na huyu sasa. Unaona look up.
Wewe kuna msee unaangalia.
Ni hivyo tu, ni hivyo tu, mbogi ni moja.
Nyinyi mnajiamini.
Mbaya.
We noma.
So nyinyi hii music yenu ni tuseme okay, sisi tumejaji ni hip hop, maybe kuna jina nyinyi mmeipatia. Nyinyi mnafanya muziki aina gani?
Sisi tunafanga zote. Hakuna yenye hatuwezi fanya. Tukisema ni dancehall tunachapa, afro tunachapa, lingala tunaweza chapa, R&B tunaweza chapa.
Hadi ukiangalia kwa YouTube channel yetu, ukisikiza hizo ngoma zetu utaona kuna Crown Love, kuna hiyo Gengetone, kuna Moombahton, na saa tena ndio hiyo saa drill yenye latest tumetoa ya G-FAHM ni drill, na bado kuna trap.
Zote. Tone.
Sasa tunacheza tu kila mahali tu.
Tuna genre.
Specific ati yeye tunafanya gengeton pekee, si hatuna si beat, si tunaenda tuna as in kama ni musicians unafaa kufanya tu music. Si tunafanya music, hatufanyi ati hip hop, dancehall, ni si tunafanya music.
Music. Yeah.
Sasa tumemaliza hiyo story ya, I think story yenyu ya music. Nataka tu kidogo tu nirudi kwa family no, okay.
Before usimalize story ya music. Okay. Saa hii so far mko na ngoma ya ngapi so far?
4.
4.
Tuko na ngoma 4 saa hii.
Tumesikia yenye umetoa juzi ni kali sana, kali sana. Nini iliniinspire?
Haya, hiyo ngoma.
Yeah. Hiyo ngoma
Unajua action.
Cause inaongelea hood kwenu, alafu ina nini, iko na some slack ile maneno.
ilitoka Hood.
Unajua hiyo ni mambo ya hip hop. Nini iliniinspire?
Unajua
Mwenye hadi alianza hiyo chorus, mwenye aliandika hiyo ndio tuanze kuandika hii ngoma yuko hapo, anaitwa
anaitwa Just Jerry.
Oh, yeah.
Just Jerry.
Yes.
Yeah. Sa Brooklyn Boys, B-Boys walitoa ya kwao, kuna West walitoa ya kwao. Sa tukasema ai, mbona si tusitoe ya kwetu na tutoe kila mtu.
Your last song ya kurepresent Githu ni ya sijui 20 what, ni ya kitambo.
Ile fulani wasee tumetoka Githurai.
Ni wasee tumetoka Githurai hiyo.
Oh, ile nani Isa.
Tuko na saa tunataka saa new generation.
Hiyo.
Ni Isa.
Isa ni nani? Ni Vini Banton na Mr.
Lane.
Lenny. Vini Banton na Mr.
Sasa
Lenny.
Tulikuwa tunataka new generation sasa.
tukaamua, si unajua hiyo ni old school.
Old school hiyo.
Sasa tumeamua kuleta new school ya huku sasa.
Plus bado unaona venye msee akifikiria Githu anafikiria ghetto nini ati kuibiwa.
So
Sasa alikuwa anataka kuonyesha hadi sisi tuko juu, hadi sisi ni smart, unaona?
niko smart, Bado niko smart.
Tunaweza kaa tu fiti huku. Bado ilikuwa anataka kuonyesha.
Amazing, amazing, amazing.
So what else? Nilikuwa nataka kuuliza hivi, eh? Like, so mna expect kutoa more, more and more ama mnataka aje?
More, more and more, more and more zinakam.
More big things are coming zenye lazima tutetemeshe hii Kenya, mtasikia tu
Kubwa, kubwa.
Amko ready.
Amko ready.
International, ni international.
Vitu zinakam.
Amko ready.
Haya, sawa. So ni kuconclude na conclude hii interview. So nilikuwa nataka kuuliza about family yenyu. Unajua saizi nimecheki buda yenyu ameishia, so nataka kuuliza hapa mtu ambie candidly. Au mama zenyu, una get mamako na mama mdogo wanapatana,
Vibaya sana.
Vibaya sana.
Wanaelewana vizuri vizuri.
wanaelewana kabisa. So si kutuchocha, buda anatuchocha.
Ah, hizi tuchacha.
Okay.
Wameishi kuelewana. Mwanzo mwanzo tu ndo kulikuwa na ile issue lazima ikue, lakini saa kama watu wenyewe itabidi tu wamesikizana tu, unaona.
Lazima.
Juu wenyewe hadi vile hiyo kitu ilikama hakuna mtu alikuwa anajua, unaona. Na saa kaisha kama inabidi tu umekubali, unaona.
Na nyinyi hamjai feel like buda amepatiana attention na kwa mama mdogo sana na nyinyi akawanyang'anya kitu kaa hiyo?
Sasa unajua saa hakunanga hiyo. Sasa kenye Budo huko amefanya fiti, hadi anasema kwa kila interview 50-50. Yeye anafanyanga hivyo.
Nani, ni ukweli ama inakuwaga ni interview tu?
Kila kitu ni 50-50. Ni ukweli, ni ukweli. Anakuanga 50-50 kila mahali. Juu hadi ukiweza angalia keja yetu vile ameweka, bado huko ameweka hivyo. Vile si tumewekwa, bado hao wengine wamewekwa hivyo. Yaani ana balance.
Wifi huko huko kuna wifi, ka kuna flat screen huko kuna flat.
Yaani amebalance tu kila mahali.
Sawa, kufikia hapo nataka
Lakini naweza sema tu,
Unajua, ngoja kwanza.
Manla, kuna yenye niko nayo inaniwasha.
Uliza, uliza.
acha niseme kwanza.
Wacha aseme alafu
Usifanye kitu huwezi. Huyu ameweza, mzae ameweza. Nyinyi huko nje msijaribu, mtanyongwa.
fikia hapo sasa. Mzae, tukibonga na mzae alisema, tulimuuliza ati sasa saizi juu uko nao wawili na uko bado ako young, si ndio? Ako 36.
Unauliza wadai kuuliza ya watatu.
Nikamuuliza saizi watatu akaweza tokea, unaweza ongezea?
Hapo sasa si hatujuangi.
Alisema Simba
Nauliza nyinyi.
Anasemanga hivyo.
ana hunt.
Tunaijua.
Hiyo statement tumeizoea, tunaijua.
Tunaijua, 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 tunaijua.
Alafu sasa na nyinyi mna expect hiyo, mna expect.
Ah, si hatuna shida, unajua ni yeye sasa.
Saa kwanza saa hii si tusha grow, si hadi si ni kujitoa tunajitoa.
Yeah.
So saa hii ni yeye ana decide.
Hata akiamua iko sawa.
Mua iko sawa, eh.
Si tuko nje. Si tuko nje sisi.
Wow.
Si tuko nje, tushajitoa.
Hii familia ni deadly. Hii familia ni deadly.
Nilikuwa nataka kuuliza hivi mimi, eh? Nyinyi mnapo interact na with your moms, eh? Nyinyi kuna yule mna feel mko safe mkiwa wote ama vile mna feel wote vile mna same upendo ni mmoja?
Kwetu hakuna kitu ka step, si hatunanga hiyo word kwa vocabulary.
Wote ni
Hakuna ati step brother, step mom, ni mom, unaona?
na ni brother.
Ni mom na ni bro, hakuna ati love nini.
Unajua step ni kama umezalisha mtu nje, lakini sasa nasema sasa you have different mom, lakini si vile sasa nasema nyinyi mna experience same.
One love, one love, one love.
Ni one love.
The same, hakuna ati yeye uni una, ni the same tu.
Hakuna siku mmebaki na mama mdogo alafu akasema au sijui hivi hivi bla bla.
Hakuna.
Ni one love Rastas.
Hakuna.
That's amazing.
Rasta family.
That's amazing.
Hakuna kabisa, tuko fiti tu.
Any final word unataka kusema before watupee tumeshafanya kila kitu ya?
Tumefanya kila kitu.
Kitu demo nini?
Tunataka watupatie handles zao venye wanaweza patikana.
Hizo mahandle zao.
Yeah.
Mimi waweza nipata jina yangu ni Shizi 101 kila mahali. Shizi_101
Ndio hiyo hapo.
kila mahali.
We bro.
Hadi mimi mnanipata kwa Dikat Kushi, Kushy, ndio hapo.
Yeah.
Kila pahali, kila pahali.
Kila pahali.
Ami yangu ni rahisi sana, Sky King.
Sky King.
Sky King, mawingu, ule
Mawingu
Mfalme wa mawingu.
bingwa, mfalme wa mawingu.
wafalme wa
Yani kuna master, kuna nini, kuna we.
Sasa Dallas waseme hiyo nini group kabisa inaitwa aje watu wasikie.
G-FAHM. Group yetu sasa inaitwa G-FAHM.
G-FAHM.
Aya, tunataka mtu chapie akapela kamoja. Mmesema nyinyi mnaweza chapa kila kitu. Akapela kamoja ka kuconclude hii story.
Kapela.
Unaweza choose from any of your nini.
Sawa, ndio hiyo sasa. Come form nina form, watu wapigwe shots, haha, wakuwe hot, nikupati mpaka dawn, tujibambe bila pause, mashori wakuwe mos, boom boom, shakalaka nikupati ding dong.
Bam digi digi bam bam digi da kai song inashika baby girl tingisha kapaka na kapiga kuna joto tunapika tuko high zimeshika na mabao tushatinga godosho ameivisha sura si kolombo na form mashati juu na kapiga makombo kwa bedi tua tua mnafaa kunita Rambo.
Yo, yo, shika kijita katika ukianika juu juu, ukizishika ukiziweka juu, viudu kwanza haga kameiva kakoyeza yeza pewa tot zita nice twende bam digidha.
Viudu.
Yo.
Mutura zikishikana na supu. Ala.
Hiyo ndio Crown Love kwanza nilitolea Mutura wimbo kwanza.
Hadi ulitolea Mutura wimbo.
Tolea Mutura wimbo, hiyo ndio Crown Love sasa iko YouTube, unaweza ipata YouTube.
Si ndio Crown Love iko YouTube. By the video coming soon. Sasa ni audio tu imewekwa.
Okay.